Sema nini? Mungu hajawahi kumtenga mtu, na kama hatakuja kutenga, acha wanadamu akutenge, acha kuona kama unaokoma. Hapana, Mungu yuko katikati yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama unaamini hivyo, mshangilie Bwana kwa makofi, kwa makofi na vigelegele. Hawa watu walitengwa na wenyewe njaa ikawapata, shida ikawapata huko walikotengwa. Kumbuka Mungu anavitumia vitu vinyonge, anavitumia vitu dhaifu kujithibitisha, kwa sababu akitumia vitu vizito utasema ni akili ya kibinadamu, lakini Mungu anatumia vitu vidogo ambavyo ndio imani ambayo tunaisema ya kwamba kuinua vitu vikubwa katika jina Yesu. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu akuinue. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu akupandishe viwango kwa viwango kwa jina la Yesu. Hawa wakoma akasema katika jina la Yesu hai, wakamwamini, wakasema imani yao ikathibitika, wakasema tukikaa hapa tazama tunakufa, tukienda kwa Shami hata tukifa ni vile, yani orodha ziko sawa sawa, tukikaa hapa tunakufa, acha tu tuende, kama tutafia huko tukafiage huko. Chukua maamuzi magumu, chukua imani nzito, imani ya kujitosha. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema mtu yeyote atakayehurumia nafsi yake ataiangamiza, atakayeangamiza nafsi yangu kwa ajili yangu ataiokoa. Hiyo ni imani ndani yako ithibitike. Hiyo ni jinsi gani unamjua Mungu wako, inathibitisha namna gani Mungu alivyokuwa mkubwa ndani yako. Hatuwezi kujihurumia wenyewe, huwezi kujihurumia wewe mwenyewe. Huruma yangu itakuhurumia, itafika mwisho. Yaani huruma yangu haina uzima ndani yake, huruma yako kwangu mimi haina uzima ndani, lakini huruma ya Yesu akikuhurumia, akikuhurumia, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna ushindi, ndani yake kuna nguvu, ndani yake kuna kuinuliwa. Sema haleluya! Huruma ya Bwana ni zaidi ya huruma za wanadamu. Huruma za Mungu ni uzima. Yeyote aliyehurumiwa na Mungu hakubaki kama alivyokuwa. Yesu akamhurumia yule mama aliyefiwa na mtoto wake mpendwa. Biblia inasema kwamba alipomtazama yule mama akamwonea huruma, akamwonea huruma, akaligusa jeneza la mtoto akafufuka. Na wewe mchana wa leo, Mungu akuonee huruma, Mungu akuonee huruma, Mungu akuonee huruma. Hawa wasichana wakoma hawakujionea huruma, wakasema acha twende. Uziendee baraka zako wewe mwenyewe kwa uamuzi wako, uendee mafanikio yako mwenyewe kutoka ndani yako. Jitoe pale unapojitoa, pale unapojizia, pale unapojisacrifice kwa ajili ya Bwana, Bwana yeye anasimama, wala hawezi kukuaibisha. Daudi anasema tangu nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akaachwa. Akatembea barabarani akiomba huko, anasema sijawahi kuona. Wanadamu anatamani utembee uombaomba huko, lakini mwenye haki wa Bwana haitakuja kutokea katika jina la Yesu. Hata wazungumze maneno, hata wasemeje, hata iweje, haitakuja. Wewe ni mwenye haki wa Bwana, wewe ni mwenye haki wa Bwana.
Na mtazamaji wa Mwandandila TV, Bwana Yesu asifiwe popote pale unapofuatilia matangazo yetu wakati wowote ule. Ni kukwambie tu ya kwamba Jumapili leo ninakusalimu kwa neema ya Yesu Kristo. Amani ya Mungu iwe na wewe, na hakika ya kwamba imekuwa ni ibada ya baraka hapo ulipo, kama ambavyo ilikuwa ni baraka katika ibada yetu hapa kanisa la PCGM kwa Askofu E.J. Mwaifwani hapa kanisa linalopatikana maeneo ya Mapelele kwa Bariki PCGM. Ukifika hapa au jijini Mbeya, basi Askofu Mwaifwani anafahamika sana. Leo tumemwona Mungu hapa, tumekuwa na ibada kubwa kabisa hapa majira ya jioni hii na tangu asubuhi pia, na leo hii nilikuwepo hapa. Mimi ni kuhani na Apostle Hwen A Mwandandila wa huduma ya NMYU International Ministry chini ya kanisa la MPHC, Moria Pentecost Holiness Church. Nikukumbushe tu kwamba Askofu Mwaifwani ni babangu wa kiroho pia. Kulingana na huduma yangu ya utume nimekuwa na mababa kadhaa wa imani wa kiroho ambao ushauri kuhusu huduma, ushauri kuhusu kila kitu. Maana hata Musa alikuwa chini ya uongozi wa Mungu, Yoshua na Haruni walikuwa chini ya uongozi wa Musa. Kwa hivyo usiache pia wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu kuwa chini ya mababa ambao wanaweza wakashauri, maana ni mababa wa imani, watakushauri kiroho, fanya hiki au fanya hiki. Kwa hiyo leo hii ibada imekuwa ni ya baraka sana, tarehe 11 Agosti mwaka 2024 Jumapili. Nina hakika na huko uliko utaendelea kubarikiwa sana, na wakati wote usiache kutazama Mwandandila TV. Hakikisha unakwenda YouTube, andika Mwandandila TV, subscribe, like, comment na share kwenye magrupu mbalimbali, WhatsApp, Facebook, Instagram na maeneo mengine. Kwa hakika utakuwa umesapoti sana kazi ya Mungu kwenda mbali zaidi. Kusudi ni kuwafikia mamilioni ya watu, na kama nilivyokujuza, miaka kadhaa baadaye Mwandandila TV itawaka kwenye runinga yako kabisa, utaipata huko na uwe na uhakika kabisa. Na mimi ndiye mkurugenzi wa hiyo Mwandandila TV. Usiache kusikiliza pia Baraka FM Radio 107.7 kila siku ya Jumanne kuanzia saa 7 kamili ya usiku hadi saa 9, kipindi cha Nguvu ya Sadaka, ambapo tunakuwa na maombi au deliverance ya moja kwa moja, kuta zinaanguka. Ninakuombea kwa Bwana, mwanzo wa wiki yako uwe ni mwanzo wa baraka. Kila jambo ambalo lilikuwa liwezekani lianze kuwezekana tangu sasa. Pesa zikakufuate wewe, wala usihangaike kuzifuata zenye, maana zitakuchelewesha, zitakutoa katika lengo la Mungu. Mungu akubariki sana, ninakuombea. God bless you. Maranatha, Yesu anarudi. Bye na kwa heri.